Mtume gani aliambiwa na Allah kumchinja mwanaye kwa ajili ya Allah?
Nabii Ibrahimu alayhi salam.
Nabii Ibrahimu alayhi salamu alipomlaza mwanaye kumchinja, Allah mtukufu alimwambiaje?
Wewe umetimiza ahadi yako, usimchinje mwanao, bali chinja kondoo kama mbadala mwanao.
Muislamu anatakiwa atoe nini kabla ya sala ya Idi?
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani, mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu ya uhusiano na dini yetu ya Kiislamu. Tupo katika kambi la Mwabuma, nipo na mwanafunzi ambaye atajitambulisha jina lake. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Hairat Omar kutoka tawi la Mwabuma.
Karibu sana Khairati Umari kutoka tawi hili la Mwabuma. Nabii gani alihukumiwa na kupelekwa mahabusu kwa miaka kadhaa?
Nabii Yusuf alayhi salam.
Siku gani inaitwa siku ya Arafa?
9 Dhulhijja.
Mtume gani aliambiwa na Allah kumchinja mwanaye kwa ajili ya Allah?
Nabii Ibrahimu alayhi salam.
Nabii Ibrahimu alayhi salamu alipomlaza mwanaye kumchinja, Allah mtukufu alimwambiaje?
Wewe umetimiza ahadi yako, usimchinje mwanao, bali chinja kondoo kama mbadala mwanao.
Muislamu anatakiwa atoe nini kabla ya sala ya Idi?
Mchango uitwao fitri.
Fitri inatolewa kiasi gani?
Kiasi cha nafaka kitoshe mlo mmoja au gharama yake.
Ni yupi mtume wa kwanza katika Islamu?
Nabii Adamu alayhi salam.
Kufanya hija ni faradhi mara ngapi kwa kila mwenye wasaa?
Mara moja tu.
Nani alikimbia mara ya kwanza kati ya mlima Swafa na Marwa kutafuta maji?
Bi Hajra mama wa Ismaili.
Watu wa Nabii Musa alayhi salamu wanaitwa kwa jina gani?
Wana wa Israeli au Bani Israeli.
Katika miraji Mtume sallallahu aliwasalisha sala mitume wote katika msikiti upi?
Masjidi Aqsa.
Jina la upanga wa Sayyidina Ali radhiallahu anhu lilikuwa nini?
Zulfika
Hazrat Yusufu alikuwa na daraja gani katika ufalme wa Misri?
alikuwa waziri wa hazina.
Taja jina la mama mzazi wa Nabii Isa alayhi salam.
Hazrat Mariam binti Imrani.
Jina la Nabii Isa limetajwa mara ngapi katika Qur'an tukufu?
25.
Ni wapi Hazrat Musa alayhi salam alipewa utume na Mwenyezi Mungu?
Mlima Turu,
Hazrat Musa alayhi salam alizaliwa katika nchi gani?
Misri.
Nani aliyemlea Nabii Musa alayhi salam mpaka akakulia kwake?
Mke wa mfalme Misri aitwaye Asia.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, Tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.